Utasema useme. Utatoa utoi. Sasa basi, nawachia hii kazi. Ndio bosi. Naomba tuelewane, sawa? Sawa. Kinachopaswa kwako, ninachotaka mnahakikisha anataja mzigo ulipo. Sawa?
Sawa bosi.
Tulia. Tulia. Mzigo uko wapi?
Ndio hivyo shughuli yangu nitacheza. Mambo kidagaa.
Poa vipi hapa?
Fresh, uko poa?
Poa.
Ndio umetoka jela?
Ni stoki jela natoka hapa.
Unatoka jela.
Wapi watoka jela?
Kwani vipi?
Hamna.
Mnatia aibu. Huyo demu wako sasa anatembea na babu yako upo. Yaani ulivyoenda huko jela huko. Huku nyuma umeachia mambo.
Wewe unamjua demu wangu, wewe unamjua.
Demu wako si anaitwa Lina au anaitwa nani? Huyo huyo Lina ndo anatoka na babu yako. Yaani kama dozi asubuhi, mchana, jioni babu yako kafanya kama mke wake upo.
Yule ambaye anaweka nywele za bandia. Nywele mpaka huku utasema zake, kumbe za kubandika.
Ndo huyo huyo.
Basi umjua nani demu wako.
Anatoka na babu yako. Mnatia hadi aibu.
Nyamaza. Na kingine, huyo mama mdogo wako nyumba yenu kaifanya kama guest yako, yani kama guest. Kuna mbaba hivi ana kipara kinang'aa, Samponda.
Samponda.
Kinang'aa huyo. Asubuhi, mchana, jioni mama yumo mule ndani. Kama kwake. Mama, mnatia aibu ndugu yangu.
Mnatia aibu.
Sikia, sikieni.
Mnatia aibu.
Mna uhakika na mnachokiongea?
Ndio.
Hivi kweli Babu Jau anaweza katembea na mpenzi wangu mimi?
Kwa sababu usielewa kitu gani?
Unamwonaje? Babu yako mwenyewe jina lenyewe Babu Jau. Ushasikia Babu Jau? Babu yako mtu mzima lakini mtu mzima ovyo. Yaani wewe usipokaa sana tembea hadi na wewe.
Simtukane.
Sio sikutukane, nasema ukweli.
Sasa usielewa hapo nini?
Kwa mna uhakika kabisa kwamba Lina anatembea na Babu Jau na wewe Samponda naye anakuja nyumbani kwetu mimi kila siku au vipi?
Sasa hapo usielewa nini kakaangu, tushakwambia. Lakini chonde chonde baba, usitutaje. Tafadhali tunakuomba.
Wenzako tunaogopa kupigwa ndugu yangu. Wambe lakini kwenye kupigwa aku. Usitutaje. Ndio hivyo. Usisogelee.
Usije ukatutaja maana
Baridi basi.
Pita mbali.
Poa basi picha hivi.
kesho kutwa hapo kuna shughuli ya ndugu yako. Maana ndugu yako kuna sherehe hapo, kuna shughuli hapo, kuna shughuli.
Tunaogopa kupigwa. Na utupe la soda. Hadi nyumba.
Oe Babu Jau. Babu Jau. Babu Jau. Babu Jau. Babu uko wapi? Nyumba kwanza hapo mbona hapa kama mna mtu hivi?
Wewe.
Vipi hapa?
Kaka, mambo vipi?
Kama kama.
Mnyama.
Ama kweli jela jelai.
Jela jela nini?
Kakangu ndo amekuwa na cheki zimbavu jamani kama mbwa. Yeah.
Wewe anasema acha noma zako kama mbwa hayo vipi sasa?
Huko jela kwanza kunasemaje?
Hamna noma babu, wewe uko wapi babu kwanza babu yuko wapi?
Ah, jamani hata hujakaa namuulizia babu. Kaa hapo nikuelezee maana kilichotokea sio cha kuongea mkiwa mmesimama. Kaa hapo nikuelezee.
Nikae vipi hapa nipo nyumbani babu, niambie babu yuko wapi?
Bana we kaa tuongee au hutaki nikwambie au? Ha. Yeah. Sasa cha kwanza babu hajaonekana ndani ya wiki hizi mbili. Babu huyu na mama mdogo kila siku anaenda kumtafuta, hajulikani wapi halipo. Mama mdogo kila siku anaenda kumtafuta. Cha pili ni kuhusu huyo babu na wifi yangu.
Hivi ni mazingira gani ambayo babu anachukuliaje hapa?
Sio babu tu, hadi huyo mkeo.
Yaani kumbe haya mambo ni ya kweli babu, mimi naondoka nyuma anafanya mambo yake ya kipumbavu.
Sitaki kusema sana ataonekana mbea mimi.
Nenda huko huko kamuulize.
Alafu kwa nini babu mimi namuamini? Yaani babu yangu namkubali namuamini. Alafu nyuma mimi naondoka na nimepata mazingira majanga kama haya. Yeye anakuja yeye ananiletea mambo ya ajabu kama haya.
Kwani wewe babu mjui? Babu ni mtu wa matotozi.
Yaani babu ananifanyia nini? Yaani kumbe babu ananifanyia mambo ya kijinga kweli namna hii.
Ah, na wifi pia yupo. Wewe si umetoka jela wewe? Jamani. Hey.
Lina! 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 Wewe ndo Lina? Wewe ndo Lina?
Kidagaa. Karibu ndani.
Lina. Wewe utoka ndani nani yako?
Sasa Kidagaa humu ndani si vyumba vipo vingi.
Kwa hata kusema mpangaji mwenzio au vipi?
Kidagaa basi naomba unisikilize hata kidogo.
Nikusikia vipi wewe Lina, unajua unaletea dharau, unajua ushamba unaoleta huu. Unajua ushamba unaoleta. Ndio umefikia tu unatembea na washamba kama haya. Hivyo ndio unatembea na washamba kama haya. Yaani sijui kweli kama katoka ndani kwako. Ila yaani kwa wewe tabia zako yule atakuwa ni bwana wako. Alafu Lina, hivi nilivyoenda mimi jela wewe huku nyuma umefanya nini?
Mimi sijafanya kitu.
Unajua sijui kinachoendelea? Unadhani sijui kinachoendelea?
Kweli tena mimi sijafanya kitu.
Lina, usinidanganye. Wewe unatembea na babu yangu mimi, wewe ni wa kutembea na babu Jau. Hivi unanichukuliaje? Hivi umenichukuliaje? Kwa nini umefanya hivi?
Mambo ya hela hizi. Naomba unisikilize basi. Ingia ndani tukaongee. Unajua shida nini? Shida ilikuwa ni hela. Nilikuwa sina hela.
Lina, jamani ulishindwa kukaza, yaani umeshindwa kukaza hata kidogo tu. Hadi mimi nitoke ukaona yani mapema kabisa unisaliti au vipi? Alafu basi tembea na watu wengine, watu ambao wanajiweza. Unatembea na babu Jau. Babu Jau anakupa shilingi ngapi? Kakupa hela nyingi tu 3000 yule mzee. Alafu unakuja leo unaambia ni hela. Hivi unanichukuliaje Lina?
Kidagaa yote kwa yote, mimi bado nakupenda. Naomba unisamehe mpenzi wangu. Nakupenda kweli tena. Naomba unisamehe.
Sikia nikwambie. Yaani mimi wewe nilikuona mwanamke sahihi wa maisha yangu. Niliamua kuweka moyo wangu kwako yani. Nikitegemea kabisa wewe utakuwa ni mpenzi wangu na mwishoni uje uwe mke wangu kabisa, pika pakua tule. Ila umeleta dharau, umeleta dharau. Leo mimi leo nitakaa kwenye kiti napiga STORY na babu, tunaangaliana kwa sura gani? Hajakuwa ushaamua kutufanyia jambo kama hilo hapo.
Nipe nafasi ya mwisho. Nakupenda Kidagaa. Nifanye nini kwa ajili yako?
Hivi unadhani nitakupenda tena? Sasa hivi ukiniuliza wewe hapo na panga langu, mimi nalipenda panga. Nalipenda panga. Panga langu ndio ofisi yangu. Yaani kwa kuendea Lina, utakuja nipandishe mzuka nikukate mabega au nikushushe viungo vyote. Hapo mimi nikapiga zangu. Mimi jela nishazoea sasa hivi. Jela mimi nikiingia jela na wakati nimeenda kwa mantilie tu kuna chai na kutoka. Kuanzia sasa hivi elewa kabisa. Muhuni afagilii mapenzi hata siku hii, hata siku moja. Ila maisha ya kweli ulichokifanya ukanichukulia mimi ng'ombe, jua rais umefeli. Na hapa naondoka na sitaki tena kukuona kwenye macho yangu. Yaani wewe mbele yangu sasa hivi nakupola na kukaba na yaani nafanya ninachotaka kwako. Wewe umeniona mimi ng'ombe, sema baridi. Niliweka moyo wangu kwako nikijua upo sehemu salama, ila kumbe ukujali mapenzi yangu, umeniona mimi kama mpita njia tu. Endelea kudanga, sitaki shobo na wewe.
Kidagaa.
Nitakumwaga mavi sasa hivi.
Ziko kwa.
Sijui chochote alikuna.
Sasa masiala ujue mzee.
Mwache, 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 mwache. Mzigo uko wapi?
Nina familia hizi yote.
Nauliza tena mzigo uko wapi? Mzigo uko wapi? Mzigo uko wapi?
Hebu sema basi.
Oa, sikia. Sikia. Tukachukua kile kifaa kuja kusema.
Sasa wewe unajua umekula chumvi nyingi, leo utakula sukari ndogo.
Sawa. Subiri.
Subiri hapo hapo.
Sasa hifadhi kidogo.
Tulia.
Tutajua sio kina nani.
Tulia, tulia. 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 Nini? Tulia.
Hivi unanichukuliaje? Hivi nyumbani kwetu unapoona kama chooni kwako unaingia muda wote unaotaka, unatoka muda wote unaotaka au vipi?
Kwa hiyo ndio umetoka jela na spidi hiyo mdogo wangu.
Nimetoka jela haikuhusu. Nimeenda jela nasikia huku nyuma panya mnatawala, yani mpaka kaenda jela nyuma panya mnatawala. Napachukulia poa pale kwetu. Sikia, ile ni kasri moja, yani ni hatari. Takuja nikuue. Takuja ni yani nitakuja nikuue. Nitakuja. Huyu yani nikija kumkamata nitakuja nimuue viungo.
Sawa, nawaelewa. Kikubwa labda niwaambie tu kitu kimoja. Tunacheza dili hatari. Na mzee tayari kashajua nini tunachokifanya. Tukileta uzembe tutaishi. Na mkumbuke kabisa hii ni serikali ya mama na mama hataki masiara. Sasa basi niseme kama ni mbwai na iwe mbwai. Na siku zote msiba wa shoga hauna matanga. Huyo mzee kinachofuata ni kifo. Na waachia kazi. Na
Ndo nzuri kabisa.
kwa hiyo muhakikishe kabisa amekata roho.
Na vipi kama tukileta kichwa ofisini?
Nadhani huo ni ushahidi. Mnamaliza tukio ikiwezekana.
Sawa mheshimiwa.
Msiniangushe na watu.
Haina shida.
Mwanangu Kidagaa, nimemtafuta babu yako vituo vyote vya polisi, sijampata babu yako. Yaani hata sielewi nifanyeje mwanangu.
Sasa kwa tunafanyaje sasa? Sababu mimi kinachoniumiza kichwa kwamba babu ni mtoto hapa hapa Dar es Salaam. Yaani ni babu wa town kiufupi, ni babu wa town. Alafu eti anapotea. Anapoteaje babu? Alafu nimetoka tu nakuta skendo ambazo kwanza sizielewi, yani hata sijui yani.
Ha? Mwanangu, yaani ukisema usikilize ya watu utapotea mwana. Yaani utapotea kabisa na utachelewa. Kila mtu anaongea la kwake. Eh? Hayo mambo ya mtaani si nani kaongea hiki nani achana nayo mwanangu. Kikubwa tujue babu yako tunampataje. Siwezi kusikiliza kila mtu anaongea la kwake, kwa utawaweza watu wa mtaani hapa, wewe watu wa mtaa huu huwajui wewe. Mwanangu, hapo kikubwa tujue yaani tujue tunafanya tumpate babu yako. Hayo mambo mengine achana nayo.
Sawa. Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Sawa. Mimi jana nilienda kituo cha polisi. Wakaniambia leo nirudi asubuhi. Kwa kama hauna kazi mwanangu utanisindikiza sawa tutaenda.
Basi hamna muda wa kupoteza mama. Si hauna kazi yoyote hapa.
Sina kazi yoyote mwanangu.
Tuondoke basi.
Twende. Huyu mweu si yuko wapi?
Sakina, sasa Sakina utamweza saizi hapa yupo.
Nitakufa. Nitakufa. Toba, toba ilahi, toba. Toba ilahi. Watu. Watu.
Siwezi kushindwa kitu. Wataniua. Chukulia poa mimi babu wa tauni.
Kwa dingi hayupo mwanangu.
Acha utani mwanangu, acha utani. Dinga yupo. Wa mwanangu. Nimechoka mwanangu, nimechoka. Oa sikia mwanangu. Oa. Bali nimekaingia guba mwanangu kwa sababu. Ulikuwa mtihani mwanangu.
Hizo mwanangu.
Oa sikia mwanangu. Oa mimi najichekecha, haina ushanta, mimi nacheza mimi najichekecha.
Hapa sio Ulanda ujue
Usije kama muda ule katusamehe, sasa hivi atusamehe, sikiza sasa mwanangu. Mimi naondoka zangu wapi?
Tanga.
Naondoka wapi? Au naondoka zangu bure. Sasa kama mwanangu utajua mwenyewe.
Sasa mbona unaenda karibu wewe kama kweli mwanangu? Sasa wewe
Si ndio nyumbani?
Jamani, karibuni sana.
Asante.
Yaani hapa ndo kwanza kama tumeanza. Kwani kwanza nyewe mnaionaje?
Pambe.
Yaani hapa ndo kwanza tumeanza. Maana Kigoma kinakuja pamoja na keki.
Wewe.
Yaani nachotaka tu muenjoy, yani mfurahi yani.
Piga kelele. Wewe. Birthday girl kaongea, nani anapinga kwa mfano?
Haipingwi. Weka mziki tukiamsha mpaka asubuhi.
Nani huyo jamani?
Vipi tena?
Nani tena jamani kutukata simu?
Nini kinaendelea hapa nyumbani?
Hivi Sakina una akili kweli wewe? Unajua kama baba kapotea? Hivi una akili kichwani kweli wewe unafanya shughuli unataka gani hizo unaleta hapa?
Sikuelewi.
Sasa kupotea kwa mtu na shughuli kunahusiana nini jamani?
We, kaa kimya. Acha dharau. Hizo unazoongea ni dharau. Wewe hujui nini kinaendelea yani. Hapo hata kama unajua wewe una uchungu wote ule na hii familia.
Nyinyi mnamuelewa?
Hatumuelewi.
Ah, hamnielewi au vipi? Sasa shughuli hapa hamna.
Naomba
Sakina babu hayupo. Babu kapotea siku ngapi sasa hivi haonekani. Ila wewe una furaha kabisa unaonekana. Babu. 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 Babu.
Jamani tukimbieni
Babu Jau. Babu Jau.
Jamani, unaona sasa kina ujinga wako unaofanya. Unaona sasa mjinga wewe. Nimefanya nini?
Babu. Babu.